Javas, labda tukiwa tu katika muktadha huu, nataka tupate mapumziko, lakini hata kabla ya hapo, je, kila uchaguzi lazima tuwe na maafa? Kazi zote ambazo zinahusiana na IEBC lazima ziwe ni hukumu ya kifo kwa wahusika?
Inatoa taswira gani hasa?
Inahuzunisha na inatisha hata zaidi. Itamaanisha kuwa hata katika chaguzi zijazo watu wataanza kuogopa sana kuwa wafanyikazi wa tume hiyo huru ya uchaguzi na mipaka, kwa sababu ni kama unatishia maisha yako pale ambapo unachukua kazi katika tume hiyo. Haistahili hivi. Kwanza ingefaa kwamba wakati wowote ambapo mtu anapata kazi hiyo na tume, ulinzi wao uwe ni mkali sana. Pili, katika kuchunguza masuala haya inafaa iulizwe, je, yule ambaye alikuwa ni mlinzi wake, hata kama huyu afisa aliondoka kuchukua simu, mlinzi wake alikuwa wapi? Kwa sababu kazi ya mlinzi ni kujua kwamba yule ambaye una jukumu la kumlinda ako wapi kila wakati. Kwa hivyo huyu mlinzi pia inafaa au ajibu masuala muhimu sana, kwa sababu hapo alilegea katika majukumu yake.
Unafikiri kutopatikana majibu yoyote na ukimya wa vyombo vya usalama kuhusiana na mauaji ya Msando mwaka 2017 ndio kichocheo kimewapa watu wengi au wahusika wakuu nafasi na uwanja wa kujifaragua na kutekeleza mauaji kama haya, kwa sababu ya Msando yalipita na yakawa yamepita hivi?
Unajua Salim, kuna hili jambo, itakuwaje kuwa masuala fulani ambayo yanagusia watu wakubwa hapa taifani yanachunguzwa haraka sana na hatua za kisheria kuchukuliwa, lakini watu wa kawaida uchunguzi haukamiliki, ama hata ukikamilika ripoti hiyo hailetwi hadharani. Ingestahili kuwa kila mwananchi yeyote maisha yake yao muhimu, na serikali iweze kutunza maisha ya kila mwananchi, haswa wale ambao wana majukumu muhimu sana katika tume hiyo ya uchaguzi na mipaka. Kwa hivyo ingetakikana kuwa serikali na idara ya usalama iweze kuhakikisha kuwa kwa kuweza kuleta imani ya wananchi katika majukumu yake, kwamba utafiti ufanyike, uchunguzi ufanywe wa kutosheleza, ripoti hiyo ifanywe hadharani, na wale wote ambao watapatikana kuwa wanakosa katika ama wamehusika katika mauaji hayo wachukuliwe hatua. Angalia jinsi ambavyo kwa mfano, na Mungu ailaze roho yake peponi, ndugu Msando, familia yake jinsi ambavyo sasa hivi inaumia, ama jinsi ambavyo machungu na huzuni ambayo ndugu Musyoka familia yake inapitia, na hata si familia tu, marafiki, jamaa na hata watu ambao wanafanya kazi nao pamoja katika IEBC. Inaogofya sana, na hii pia ina tishio katika demokrasia, kwa sababu pale ambapo maafisa wa tume hiyo huru ya uchaguzi na mipaka wanakuwa na maisha yao hatarini, basi pia wataogopa kutekeleza majukumu yao kwa uwazi na haki, ama wafanye kazi yao katika mapendeleo, wakiogopa kuwa wasipofanya hivyo basi maisha yao yatakuwa hatarini. Na hivyo basi inalegeza ile misingi ya demokrasia ambayo katiba ya Kenya imekusudia.
Na hiyo itakuwa inamaanisha kwamba labda idara ya mahakama pia imelegeza kamba kidogo.
Nadhani pengine hiyo ikiwa ni maisha ya mtu wa kawaida ambaye pengine inachukuliwa kuwa hana nafasi kubwa sana katika serikali, pengine haitiliwi maanani sana. Na hiyo inaogofya, inatisha, inahuzunisha. Inatakikana kuwa maisha ya mtu yeyote, haswa afisa wa serikali kama wa IEBC, uchunguzi ufanywe kwa njia ambayo inaleta kuridhisha kwa familia na kwa wananchi wa kawaida. Lakini sio hivyo tu, hatua kuchukuliwa, hatua muhimu. Lakini toka hapa kwenda mbele, jinsi ambavyo, na unajua hata ukimsikiza Bwana Chebukati alivyoongea jana, ilisikitisha sana na kusononesha kuwa maafisa katika tume hiyo walikuwa wanatishiwa, wengine ambao kuna mbinu mbalimbali kutumika ili kuleta uoga kwa maafisa wa IEBC. Haistahili ifanyike hivyo.
Asante sana Javas, bila shaka ni jambo la kusikitisha na ni jambo ambalo kwenda mbele kama taifa tunapaswa tuliangalie kwa jicho la karibu sana.
Naam.
Ule uhuru wa tume na usalama wa wafanyakazi wake wote wakiwemo makamishna muhimu na wafanyakazi wengine ambao wana jukumu la kutekeleza au kusimamia na kuendesha uchaguzi huru na wa haki.